Bana, mambo vipi? Mimi nimekusogezea mastori kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Of course tumeona kitu ambacho alikifanya Harmonize pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na aliweza kuiwakilisha siku ya wananchi ikatimia, lakini tuliona performance, tuliona jinsi ambavyo alikuwa anaimba. Watu wengi walifunguka kitu tofauti tofauti. Kuna ambao walifunguka wakasema ya kwamba Harmonize anajitutumua kwa sauti ya Chidi Benz, unaona watu wakawa wanazungumza kwa vile ambavyo of course wao wanaona kwamba imekaa hivyo ndivyo ambavyo labda imempendeza Harmonize, na wengine wakatoa shout out kwamba yes, kiukweli hicho kitu kimekaa vizuri, amejitahidi. Lakini vyote hivyo alikuwa anavifanya ili kuhakikisha kabisa ya kwamba kile ambacho alikuwa amedhamiria kukitimiza kwenye ile siku kinatimia. Alifanya performance nzuri, ile clip ya video ambayo ilikuwa inasambaa jinsi ambavyo alikuwa ana perform vizuri, na watu wengi pia still bado walifurahi until moja kati ya mtu ambaye ni moja kati ya watu ambao wanakubali vitu vingi sana vya wasanii chipukizi, ambao hawa ni wasanii ambao walikuwepo before Wakongo kwenye mziki, tunamzungumzia Juma Nature, aliweza kabisa kudondoka na shout zake akasema da, yes, Harmonize amefanya vitu vingi sana vya kitofauti, na akakubali kabisa ya kwamba mpaka watu wakauliza vipi, imekuwaje kama design fulani hivi mtoto ameweza kumpindua baba. Lakini hilo tunawaachia kwa sababu tumeona pia kwenye comment, moja kati ya comment ambayo Diamond Platnumz ye mwenyewe alionyesha kabisa ya kwamba yes, Harmonize amefanya kitu, lakini alicomment kuhusiana na kile ambacho kili happen pale kwenye ule uwanja, akazungumza akasema kabisa ya kwamba ajali zinatokeaga tu na katika kazi ni vitu vya kawaida. So ikaonyesha kabisa ya kwamba Diamond Platnumz amezungumza jinsi ambavyo mvutano upo kweli sasa hivi, kwamba Diamond Platnumz ana mvutano na Harmonize, jinsi ambavyo aliweza kujibu baada ya ile comment ya France, lakini pia vile vile Harmonize yeye mwenyewe kuweza kufanya vitu vingi vya kitofauti, na ikaonekana kabisa kwamba naye ameweza kutoa jibu kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz ameonekana kukifanya, na hii imekuwa ni ya kitofauti sana. Hatujawahi kutegemea kwamba hawa wanaweza wakawa na mvutano, no, lakini imebidi kwamba Harmonize aonyeshe kabisa kwamba alifanya kitu kikubwa, alifanya kitu cha kitofauti, na tayari sie pia tumesikia kwa watu wengi sana, watu wengi ambao wanajua mziki, wanajua kitu kizuri ambacho kinapendwa na watu, na kweli ile siku ya wananchi ilitimia, watu wenyewe waka appreciate kweli siku ya wananchi imetimia, na Harmonize ameua, yani kwamba ameamua kutumia maarifa yote aliyopewa na baba, yani wakimaanisha Diamond Platnumz, na akaongeza na ya kwake. Kwa hiyo akapata kitu cha kitofauti, na ameweza kusisitiza kwa kweli kabisa ya kwamba mambo mengi sana ambayo amefanya Harmonize ni ya utofauti na anafanya vizuri, ikionyesha kabisa ya kwamba ni moja pia kati ya kitu ambacho kinazidi kutuonyesha kabisa kwamba mvutano uliopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni mkubwa, na watu wanapenda vitu vizuri, watu wanapenda ubunifu. Harmonize aliweza kufanya ubunifu, Diamond Platnumz naye pia alifanya ubunifu wake. So ni mambo yote haya ya business ili kuhakikisha kabisa kwamba mziki unaendelea, lakini wale mafansi sasa wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wenyewe sasa wamebaki kati, wanasubiri waone, je, nani ambaye atakuwa the next legend ambaye ataweza kuendelea kushikilia hiyo rekodi tu kwamba ni the best, ni the best. Lakini tayari Harmonize ameonyesha kutujibu kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz, na akaonyesha kabisa kwamba yeye ndiye alitisha, yani kwamba alifanya kuua kabisa, yani kama ni kuperform, kama ni kuweza kuwafurahisha watu kutumia creativity, akaweza kufanya vitu vingi vya kitofauti kuliko alivyoweza kufanya ex bosi wake wa kipindi kile alipokuwa WCB. Lakini all in all bado michuano ni mikali, nimekueleza bado mvutano upo, na mvutano huu hapa sasa inaonyesha kabisa kwamba wanashindana kwa hali ya juu. Tumeona hata katika moja kati ya rekodi ambayo sasa hivi imeweza kuvunjwa na bidada ambaye ameweza kusainiwa kwenye lebo ambako bosi wao ni Diamond Platnumz WCB, ambaye ni bidada Zuchu, ameweza kuvunja rekodi ya kufikisha subscriber 1M katika IG account yake. Lakini ukija kwa upande wa moja kati ya msanii ambaye amesainiwa na Konde Music Worldwide ambaye yuko chini ya Harmonize ambaye ni Ibra, bado hajaweza kufika. Ina maana kwamba ameweza kupitwa na karibia subscriber 600 na ili aweze kumfikia Zuchu, lakini watu wakaanza kuzungumza mengi sana, ila hii moja ya kitu ambacho kinatuonyesha kabisa kwamba bado ushindani upo, ushindani ni wa kasi na watu wanapenda vitu vizuri. Tumeona kabisa kwamba watu wakifanya vitu vizuri wanakuwa wanafurahiwa, na tuliona performance ambayo aliweza Fanya Harmonize, watu wameappreciate, watu wakongwe kabisa kwenye game wameweza kukubali vitu vingi ambavyo vilifanyika. Tuliona ubunifu uliofanyika, kuachilia mbali ambacho alikifanya Harmonize, lakini bado tuliona wasanii wengine sasa ambao walikuwepo nao katika ile siku ya wananchi walifanya vitu vyao back na walifanya ubunifu wao mdogo mdogo ambao pia ulitudhihirishia kabisa ya kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kinaleta mvuto mzuri sana katika industry ya music. Speaking out ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen ile siku ya wananchi na jinsi ambavyo watu wengi sana wamefurahishwa na ubunifu ambao wametumia wasanii wetu, sana sana Harmonize na wale wote ambao walikuwa naye, wakasema kabisa ya kwamba hichi ni kitu kizuri, kwa sababu hata kama ilitokea kwamba maybe WCB ambapo ndiko Diamond Platnumz tunampata pale, ni moja kati ya msanii ambaye pia anatazamwa sana, hata na wasanii wengine wanatamani wafanye vizuri, waweze kumpiku na waweze kuhakikisha kabisa ya kwamba wanazidi nao kumake record, at least hata waweze kutembea na moja kati ya muondoko ambao sasa hivi wasanii wengi sana ambao kwenye industry ya music wanatembea. Mimi hapa nimekujia na mastori kuhusiana na Harmonize kuweza kuwa na ushindani mkubwa sana na Diamond Platnumz, na jibu ambalo amelitoa baada ya Diamond Platnumz kufunguka na kueleza kabisa ya kwamba kile alichokifanya Harmonize pale, ile ajali iliweza kutokea ni ajali tu na always huwa inatokea tu katika kazi, ni vitu vya kawaida. Lakini sasa Harmonize amekuja kujibu kabisa kudhihirisha ya kwamba yes, kile kitu kilitokea, lakini still bado anajikubali kwamba he's the best na ameweza kuua kwa sababu alifanya show ya kibabe, alijaza uwanja zaidi, na yeye ndiye ambaye ameweza kuweka record and up to now ni moja kati ya mtu ambaye ana make headline sana sana, watu wanamzungumzia sana. All in all, kuna ambao wamechukua lile zuri wanamzungumzia, kuna wengine wamechukua harakati ambayo iliweza kuhappen pale kupata kile kiajali kidogo na wanamzungumzia, na kila mmoja ameamua tu kuweka kile kitu sehemu ambayo anaona kabisa kwamba yes, hiki ni kikeka hapa kina fit, lakini wote wanazungumzia, wana make headline. Lakini sasa huo mvutano ambao sasa umekuja ndio moja kati ya kitu ambacho kinatuaminishia kabisa ya kwamba sasa hivi kila mmoja anataka kufanya utofauti. Ushindani ni mkubwa kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Tukumbuke kabisa ya kwamba Diamond Platnumz na Harmonize wote wanakaa kwenye sehemu moja, yani kwamba kwenye industry ya music, lakini Diamond Platnumz yuko WCB, lakini Harmonize pia naye anapatikana katika Konde Music Worldwide, ndio management yake mpya, na ni moja pia kati ya watu ambao wanamsimamia vizuri, maana tumeona kabisa mikakati, mipango, wote hao wasanii ili kuweza kuhakikisha kabisa ya kwamba wanafanya vitu vyao vinaonekana, vinakaa kwenye mstari ulionyooka, ubunifu, plani zote hizo, all in all shout zinadondoka kwa management, maana ndio moja kati ya watu ambao wako nyuma yao, wanawasukuma, wanawasupport, wanawapush, wanaendelea kufanya vitu vizuri. Mimi nimekudondoshea hiyo story kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, pia vile vile jinsi ambavyo wanazidi kuleta ushindani. Of course watu huwa wanapenda sana kuona ushindani ambao unazidi kufanyika na wasanii, kwa sababu kitu tunachokitaka sisi, tunataka tuone vitu vizuri. Sisi ambao ni mafans wa muziki mzuri, tuone vitu vizuri ambavyo wanavifanya wasanii, ndio ushindani uwepo, lakini sio ushindani ambao sio wa maendeleo. Tunataka ushindani wa maendeleo ili tuendelee kupush mziki tujulikane. Of course ni moja kati ya wasanii pia ambao wanazidi kumake record leo, kesho na kesho kutwa. Tusahau pia kwamba Diamond Platnumz pia ni moja kati ya msanii ambaye ameweza kubahatika, tunaweza tukasema kubahatika, maana pia anaenda kumake record ya kuperform stage moja pamoja na Rick Ross na maartisti wengine wengi tu kutoka Afrika ambao pia nao watakuwepo. Hii yote itaenda kufanyika, itakuwa ni mwakani mwezi wa 7, yani tunazungumzia 2021, 2021. So all the best, kwa sababu wanatuwakilishia Tanzania yetu vizuri. Cha muhimu sasa, wewe hakikisha kabisa kwamba una subscribe channel yetu ya YouTube, alafu unaendelea kutouch na sisi cause east to west we all the best. Mimi ni entertainer wako Wania, na comment yako ni ya muhimu sana kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize ameweza kuvimba sasa, ameweza kutanua kifua vizuri kumwonyesha Diamond Platnumz kwamba anaweza akafanya na akafanya zaidi na vizuri kuliko hata ilivyokuwa at the beginning, na bado still naye Diamond Platnumz na ile comment yake kuonyesha kabisa ya kwamba hivyo ni vitu vya kawaida, lakini ushindani bado upo na mtu ambaye anazidi kuchochea wa ushindani unazidi kushikilia kasi ati bado hatujajua. Lakini moja pia kati ya watu ambao huwa wanapushi sana ya mambo ya ushindani yaendelee ni mafansi, yani kinasia ambao sasa tunakubali ule mziki, tunazidi kuwapa moto, na watu wengine wengi ambao wanazidi kusapoti mziki kinamna hiyo hapo. Bye bye.